Wakati pazia la mwaka huu 2022 likielekea kufungwa na tukitarajia kugeukia mwaka mwingine 2023, 2022 utakuwa ni mwaka wa kukumbukwa katika matukio ya ngumi, lakini macho sasa yanageukia 2023 na mapambano makubwa ambayo yanaweza kufanyika kwa mwaka huu. Tumeona Alexander Usyk pamoja na Tyson Fury wakizichapa katika uzani wa uzito wa juu, huku mapambano kadha kadha kwa mwaka 2023 sasa yakitarajiwa. Huenda tukashuhudia pambano la Anthony Joshua, Dillian Whyte, Derek Chisora, Canelo Alvarez, Devin Haney au pambano la George Kambosos Jr. na mapambano mengine kadha kadha katika mwaka 2023. Sasa hapa nakuletea mapambano ambayo huenda yakatokea kwa mwaka 2023, mapambano makubwa na yanatazamwa na watu wengi. Siku chache zilizopita hapa nilikuwekea taarifa ya promota Bob Arum, promota Tyson Fury, akithibitisha kwamba wamefikia makubaliano na kukubaliana kwamba Alexander Usyk atazichapa na bondia Tyson Fury hapo mwakani Machi 4. Mabondia hao wamekubaliana tena, alisema Arum. Kwa hiyo hili ni moja ya mapambano makubwa kabisa ambayo tunaweza tukayaona kwa mwaka 2023. Usyk ni rafiki yangu mzuri, ana akili sana, na Tyson Fury ni Superman, ni kama bondia mwenye akili hivi, alisema Bob Arum. Sasa kwa asilimia kubwa pambano hilo linatazamiwa kuwepo kwa mwaka 2023. Errol Spence dhidi ya Terence Crawford ni pambano lingine ambalo linatazamiwa kufanyika kwa mwaka 2023. Na hili huenda likawa ni pambano lingine ambalo huenda likaingiza pesa nyingi kama likifanyika, tukiliacha lile la mwaka 2015 kati ya bondia Floyd Mayweather pamoja na Pacquiao. Mashabiki wa ngumi wanapiga kelele juu ya kuwezekano kuwepo kwa pambano hili. Wengi wanataka mabondia hao kupigana, na hivi karibuni bado kidogo tu makubaliano yaweze kutimia, lakini ndio hivyo, mambo yalitokea kwa pande zote mbili kutokufikia makubaliano kwa mwaka 2022. Sasa tutegemee huenda kwa mwaka 2023 mambo yakawa mazuri, tukashuhudia pambano hili kati ya bondia Errol Spence dhidi ya Terence Crawford. Deontay Wilder na Anthony Joshua ni pambano lingine ambalo linatarajiwa kufanyika kwa mwaka 2023. Ni pambano ambalo pia linapewa nafasi kubwa kufanyika, ukizingatia Anthony Joshua anataka kurejesha heshima mara baada ya kipigo kutoka kwa Alexander Usyk mara mbili mfululizo, huku Deontay Wilder yeye kwa mwaka 2022 ukiwa ni mwaka wake mzuri mara baada ya pambano lake la hivi karibuni kupata ushindi. Sasa huenda tukashuhudia kwa mwaka 2023 Deontay Wilder akichapana na Anthony Joshua. Artur Beterbiev dhidi ya Dimitri Bivol ni pambano lingine ambalo huenda likafanyika kwa mwaka 2023, na taarifa za chini chini wanasema kwamba pambano hili linaweza likafanyika mwezi Mei mwaka 2023 na linatarajiwa kuwa pambano la raundi 12. Gervonta Davis pamoja na Ryan Garcia ni pambano lingine ambalo huenda likafanyika kwa mwaka 2023, kwani mabondia wote wawili waliingia katika mtandao wa kijamii mnamo Novemba wakithibitisha kwamba watapigana huko Las Vegas Aprili mwaka 2023 katika pambano hilo ambalo linasubiriwa na watu wengi. Dennis, bondia wa zamani wa Floyd Mayweather ambaye amejinyakulia ubingwa wa dunia katika madaraja mawili ya uzani, ni bondia nguli na anayependwa na wengi kama ilivyo kwa Ryan Garcia. Sasa nini mtazamo wako na nini maoni yako? Hebu tujijiane katika sehemu ya comment hapo chini. Ni mapambano yapi ambayo wewe ungependa kuyaona kwa mwaka 2023 hata kwa hapa Tanzania? Ni mabondia wapi ambao ungependa kuona wanapigana kwa mwaka 2023? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Cha kufanya ni kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description. Zitakupeleka moja kwa moja katika page zetu za TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Lakini kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, unao nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Cha kufanya ni tuandikie ujumbe mfupi au tu DM, tuachie mawasiliano yako na sisi tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz.